Pendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Simba wa kabila la Yuda, mtumishi wako neno la Mungu mwite Haward Mayemba. Leo nataka niangazie jambo moja kwamba katika dunia hii tunayoishi tunao marafiki. Katika dunia tunayoishi tunao marafiki. Kila rafiki ana kusudi maalum katika maisha yako. Wako marafiki ambao kazi yao ni kukosoa, wako marafiki ambao kazi yao ni kupongeza, wako marafiki ambao kazi yao ni kushauri, wako marafiki ambao kazi yao ni kukutia moyo, na wote wamewekwa na Mungu kwa ajili ya sababu katika maisha yako, na lazima ujue vema namna ya kuwatumia. Wako marafiki wengine ni wazuri sana wa ushauri, lakini ni wavivu. Lakini wako wengine wana bidii sana, lakini hawana impact kwenye mambo ya kiushauri. Kwa hiyo wote hao Mungu ameweka kwa ajili ya kuwajenga. Kwa hiyo unapokuwa katika marafiki au unapokuwa na marafiki, lazima ujue namna ya kuishi nao. Wote hao wamewekwa kwa ajili ya kukusukuma ndoto yako ipate kuenda mbele. Kuna marafiki ambao Mungu anaachilia kwa muda maalum, lakini kuna marafiki ambao Mungu anaachilia wa kudumu, lakini kuna marafiki anaachilia kwa ajili ya kipindi fulani unachopita, lakini kuna marafiki ambao wakati mwingine wanakuwa ni marafiki ambao wanakuja kwa ajili ya kutia moyo tu na kupotea. Sasa usilazimishe ule urafiki ambao unaweza kusema kwamba ni wa muda maalum, wewe ukataka majira yote, utakuwa unaenda kinyume na kusudi la Mungu. Na usilazimishe marafiki ambao ni wa kudumu, wewe ukataka kuwa wa muda maalum, ukafikiri kwamba ni marafiki wa muda maalum, utakuwa unapoteza kusudi la Mungu. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, Mungu wa mbinguni akutie nguvu, upate hekima hii na maarifa hii ya kuchagua marafiki. Maana apataye marafiki, mtu ambaye ana marafiki wengi au ana marafiki wazuri watamshauri na atakuwa na maendeleo sana. Wako marafiki ambao kazi yao ni kukosoa, ni kukosoa. Wao wanaona dosari tu, wao wanaona madhaifu tu, wao wanaona makosa tu. Au Mungu amewaweka kwa ajili ya kukuonesha kwamba bwana ulikosea hapa, hapa na hapa. Lakini wako marafiki ambao hawaoni madhaifu, wewe kwako wanaona mazuri tu, mazuri tu, mazuri tu. Hao pia Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kukusaidia kukuvusha katika hatua fulani. Kwa hiyo wote marafiki wanaokuja katika dunia hii, marafiki wote wanaopatikana katika dunia hii ambao Mungu amekuwaweka karibu yako, wako wale wanaoona mafanikio yako tu, wako wanaoona changamoto zako tu, wako wanaoona udhaifu wa kwako, au wapo wanaoona upo clear, kila kitu upo clear, lakini wako wanaoona mema na mabaya, wako wanaokushauri, wako wanaokutia moyo, wako wanaokupa tumaini. Kwa hiyo katika hao marafiki lazima ujue namna ya kushirikiana nao, lazima uwa categorize, yani uwaweke katika mfumo maalum ambao utajua kabisa huyu ni rafiki yangu katika hili, hili na hili, kwenye hili huyu hapana, huyu ni rafiki yangu kwenye hili, hili na hili, kwenye hili huyu hapana, huyu anaweza kanifaa hapa, huyu ni rafiki mzuri kwa maombi, huyu ni rafiki mzuri kwenye mambo ya kiroho, lakini kwenye mambo ya kiuchumi hayuko vizuri. Huyu ni rafiki kwenye mambo ya kiushauri, lakini kwenye mambo ya utekelezaji hayuko vizuri. Huyu ni rafiki kwenye mambo anaona changamoto katika miradi au katika fursa ambazo nazifanya au katika jambo ambalo nalifanya, ila katika ushauri ni huyu hapa. Kwa hiyo unatenganisha na utaona namna nzuri ya mafanikio yakiwa yanakuzunguka, kwa sababu utawatenganisha marafiki hawa na kuwaweka katika makundi ambayo itakusaidia unapopata changamoto ujue ni rafiki nani wa kwenda kumshirikisha. Si kila rafiki wa kushirikisha. Kwa hiyo wako marafiki ambao Mungu amekusudia tupate kuwashirikisha. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni asubuhi njema hii ya siku ya leo. Nimekuletea hii neno la maarifa katika siku ya leo ili nikutie nguvu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Mtumishi wako wa Mungu Haward Mayemba.